Na nikaona mjadala huu umepata nguvu na nikawaona wengine nao huko mitandao nao wanapiga hiyo jambo. Ni kweli ilikuwa natoka jamani, kweli. Maana marudio of course ya video zile za nini yalikuwa yanamuonyesha.
Yeah.
Yanaonyesha.
Na hii ni kwa mujibu wa sheria.
Mhm.
Sheria namba 14 ambayo ni penalty kick.
Mm. Mm.
Wanakuambia wakati penalty inapigwa, wakati goalkeeper ana dive, at least mguu mmoja unatakiwa kubaki kwenye mstari ule wa
Mm.
Angalau mguu mmoja mstari
angalau
Usalie katika mstari.
wa goli.
Mhm.
Sasa ukitazama vizuri zile penalty nne zote ambazo zimepigwa na Yanga, kianza na ile Aziz Ki ambayo alifunga, lakini tuzungumzie hizi tatu ambazo Yanga walikosa.
Mm. Mm. Mm.
Kabla mpira kupigwa, Ali Salim alikuwa anaruka mzima mzima na miguu yote miwili, ina maana anatoka kwenye mstari.
Mm.
Mchezaji wa Yanga akipiga, inakuwa ni rahisi kuweza kudive kuifikia ile penalty, kitu ambacho ni kinyume na sheria namba 14.
Mm.
Kwa hiyo kama waamuzi wangekuwa wako makini, zile penalty tatu zilitakiwa kurudiwa kwa sababu ndivyo sheria jinsi ilivyo.
Mm.
Lakini waamuzi hawakuweza kuona penalty ya kwanza ambayo Aucho kakosa makosa Ali Salim alifanya.
Mm. Mm.
Hawakuweza kuona penalty ya pili ambayo Pacome Zouzoua kakosa, ambayo pia Ali Salim nadhani pale ndo alionyesha zaidi jinsi gani ambavyo hayuko kwenye mstari.
Mhm.
Hiyo Zouzoua hiyo ni hatari kabisa kweli,
Ile ya Zouzoua mbele
Mhm.
uko sahihi.
kabisa.
Mm.
Lakini pia penalty ya Kouassi Otola Yao. Kwa hiyo waamuzi tungesema wangekosea kwenye tukio moja, tungesema ni makosa ya kibinadamu, lakini wamekosea kwenye matukio manne ya penalty zote za Yanga ambazo zimepigwa, ikiwemo ile ya Aziz Ki ambayo alifungwa.
Mm.
Kwa mujibu wa sheria, ninazungumza kwa mujibu wa sheria.
Na huyo ni alokosea ni nani, mwamuzi mwenyewe au wasaidizi wake?
Msaidizi alokuwa
Maanake msaidizi ndo anapaswa asogee pale kushoto ndo
huyo alikuwa kushoto hapa, msaidizi kwa kwenye mstari kabisa pale ndo anapaswa kuona wa kwanza, ndo kazi yake, ndio kazi yake na umweka pale.
kuona.
Na kinacho
Na sasa hapa tunarudi kwingine kwenye teknolojia nayo wakati mwingine. Yaani inabidi huko tunapokwenda tuwe na skrini za uwanjani. Nyinyi mnakumbuka kuna wakati fulani ile skrini ya uwanja wa Mkapa ilisaidia goli la nani, la Musa Mgosi. Mgosi ilikuwa ni kitu kama hicho. Mwamuzi akarudi pale kwenye skrini akaona akasema kwa sababu vitu kama vile vingekuwa vinawekwa pale, watu angalia angalia, pengine wangemkumbusha mwamuzi.
Yeah. Yeah.
lakini unajua Maulid,
Tukio hilo ndio skrini ilizimwa mpaka leo.
Bwana mzee wa takwimu anasema la mwisho, na ni kweli, kusema kweli, mzee wa takwimu, mimi baada ya tukio lile sijaiona tena ile skrini ya uwanja wa Mkapa kufanya kazi
Ndo ilikuwa tukio la mwisho. Na unajua hii sio Tanzania tu, hii ni dunia nzima.
duniani nzima.
Ilitokea kuna wakati ikabidi hizi screen yale matukio yasirudiwe pale kwa sababu yanaleta tafrani.
Kwa sababu
Mwamuzi si anasimamia maamuzi yake. Hey, yani hata ajali kimeonekana nini pale, kama sio VAR hawezi kuifuatilia. Umeelewa? Kwa watu wanaona kimetokea kitu.
Na kwa mfano jana VAR haikutumika.
Kwa vijana.
Tanga.
Wewe.
VAR haikuwepo, lakini
Hamna.
Maana katika VAR yule wala wangemuita mwamuzi, hata kama huyu line huyu anachomesha angeitwa mwamuzi.
Unajua Kitenge, kuna matukio ambayo utahitaji kuyarudia na kuyarudia. Lakini kwa tukio kama hili ni rahisi mno kumuona golikipa alitoa miguu yote ama hakutoa.
yes,
Si ndio kazi imekuweka pale kutazama?
na ndo hicho Maulid,
Ndio.
Mimi ndo ninachokizungumza. Yaani hauhitaji picha za marudio kujiridhisha.
yani Maulid, kuna matukio ambayo kweli yanauhitaji msaada wa VAR, lakini kuna matukio ambayo wala hayahitaji uende kwenye VAR. Mfano, mwamuzi ambaye alikuwepo pembeni hakuwa na majukumu mawili matatu, akasema labda yalikuwa anamchanganya wakati anafanya shughuli hii, shughuli hii imempita.
Kwamba
Unajua kwenye dakika 90 zile mwamuzi wakati kuna mambo mengi sana yanaendelea. Kwa hiyo msaada wa VAR ni muhimu kwa ajili, inawezekana labda akafocus huku, kuna kitu kimetokea huku hajaona vizuri.
Mm.
Lakini mwamuzi ambaye alikuwa pembeni jana wakati mikwaju ya penalty inapigwa, shughuli yake ni moja tu, kudeal na goalkeeper, kwamba hakuna kitu ambacho kinatokea cha tofauti kwenye lile eneo la penalty area.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hana vitu vingi ambavyo alikuwa anavifuatilia hadi vimchanganye tuseme anahitaji VAR.
Mm.
Na kusema kweli, Ali Salum ameruka kwenye penalty zote nne ambazo zimepigwa na Young Africans.
Mhm.
Na si kwamba ameruka ile kutake advantage ndogo, amechukua advantage kubwa sana. Mfano ni hiyo penalty ya Pacome. Ameruka kwa umbali mrefu sana. Kwa hiyo kuna advantage ambayo alikuwa anaipata. Kwanza alikuwa anapunguza Ukubwa wa goli. Kwa hiyo mpigaji wa penalty tayari unakuwa ushampunguzia goli.
Kubwa ya.
Lakini cha pili, akiruka vile ana generate power ambayo inamrahisisha yeye kudive. Unajua kudive ukiwa umeruka hivi na ukiwa una dive ukiwa umesimama kwenye hilo hilo eneo moja ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kusema ukweli, kuna matukio ambayo yanahitaji VAR, lakini tukio kama lile ambapo referee upo kwenye penalty area, alafu jukumu lako ni moja tu, kuangalia lile eneo moja tu la kwenye penalty, kisitokee kitu cha tofauti, ni kitu ambacho wala hakihitaji VAR.
Maulidi, mimi labda niongezee hapo.
Ndio.
Jumamosi nilikuwa naangalia mchezo wa ulikuwa nusu finali kati ya Australia dhidi ya Ufaransa wanawake, na wakafika kwenye matuta kama hivyo, na ikatokea scenario kama hiyo kama hiyo ilivyotokea ile, refa alikataa moja kwa moja, hakuhitaji hata VAR bwana, hii irudiwe, japokuwa alienda kuangalia VAR kwa kujiridhisha, lakini refa alisema hii sio tuta, irudiwe.
Ndio. Kama hiyo. Ehe. Eh? Ah ah.
Issue inakuja ni nini? Sorry. Issue inakuja ni pale ambapo mchezo mkubwa wenye pressure kama huu, sometimes kuna matukio marefa anataka wayameze ili maisha yaendelee. Si kama unanielewa.
Ah, ndio.
Imagine sasa hivi penalty zote tatu zingerudiwa ingekuwaje?
Ndio.
Na
Sasa hakuna kuimagine.
mimi ndo naenda huko Ahmed, kwamba
Sasa
Hiyo
kisheria inatakiwa iwe hivyo, lakini kuna muda marefa wetu, huo ni ukweli, wanataka wabalance vitu ili maisha yaendelee, na hapo ndio tunapokuja kukosea.
Endelee.
Kama umesomea sheria, tafsiri sheria inayofanya nini inavyotakiwa, ndio hicho. Hiyo ndio mimi ndio concern yangu, kwa sababu kuna matukio mengine hata tutakuja kuongelea ndani ya uwanja, hayo tuachane nayo, lakini ile tukio ameongea Hansi hapa, refa yule msaidizi kazi yake ni kuangalia mguu tu, si ndio hivyo? Haangalii mpira umepigwa wapi. Huyo refa wakati kazi yake kuangalia mpira umeenda wapi, ni goli sio goli.
Ah, huyu line huyu
Huyu msaidizi ni kuangalia miguu tu.
Yaani uangalie pale
mguu tu.
Yes. Kwa hiyo sasa kama kazi yako ni moja na kazi yako ni moja na katika kazi yako moja mara tatu,
Kwa hiyo akasema bana, ngoja tumeze bana, mambo yaende. Ili tuondoke hapa vizuri hapa Tanga.
kwa sababu okay, let's say ya kwanza imerudiwa, alikosa yule akaweka, sawa eh? Imekuja ya pili tena mtoka kwenye mstari alikosa ikarudiwa akaweka, si ndio hivyo? Ya tatu tena amtoka kwenye mstari alikosa akarudiwa ikawekwa.
Ehe.
Sendeni
ila ukweli ni kwamba katika kurudia huko hakuna ukomo.
Ehe.
Yani uhalali wa kile ambacho kimetokea kwa maana ya kitendo cha golikipa kuwa kwenye eneo lake, angalau aache mguu mmoja, ndicho ambacho kitazingatiwa.
Eh.
Kwa hivyo hata kama mara 10 penalty itakuwa irudiwe, itarudiwa.
Na mimi nikwambie, na mmoja wa wachambuzi pia akamtahadharisha kipa, akamwambia kipa, inawezekana leo umefaulu, lakini huko tuendako, na unajua Simba inaenda kushiriki michuano ya kimataifa, huko tuendako ukikutana na waamuzi ambao wana nini, uni huo huwezi kuufanya.
To be honest, katika haya tunasema ni nusu michuano ingawa ya jamii, waamuzi wamekuwa vituko karibu katika kila mechi.
Ndio, ndio.
Ukianza na mechi ya Yanga na Azam, mwamuzi hakuwa sawa kabisa, matukio mengi sana aliboronga. Njoo mechi ya Singida na Simba, Amina Kyando totally aliharibu mchezo ule pale. Kuna matukio mengi sana ambayo ilibidi achukulie maamuzi.
Hiyo mechi mimi sikuiona, lakini muda wote kila unayemsikia hiyo mechi hiyo ya Simba na nani Singida, anakuambia mwamuzi, mwamuzi, anakuambia mwamuzi.
na Singida.
Sasa ukitazama pia jana ndo kama hayo matukio ambayo yametokea. Kuna tukio la faulo ya Mzamiru Yassin kwenda kwa Khalid Aucho. Kuna tukio la Kibu Denis kunyimwa penalty. Clear penalty na mwamuzi anaona, line 2 anaona pia. Ilibidi iwe penalty kabisa ile. Ndo hayo pia matukio ya kuja kwenye mikwaju ya penalty.
Yote mwamuzi hapa anaogopa lawama. Na unajua mechi anaona ngoja nifunike funike tu.
Tukija kwa wenzetu ambao wametutangulia, nchi za wenzetu wenye soka, wakiamini kwamba kuna mechi zenye pressure na ushindani na hawawaamini kwa 100% waamuzi wao, huwa wanachukua waamuzi wa kukodi kutoka kwenye mataifa tofauti. Kwa mfano, mechi ya Al Ittihad na Al Nassr msimu huu, ile ndio ilikuwa mechi ya kuamua ubingwa. Mwamuzi alitoka Italy akaja kuchezesha. Msimu juzi mechi ya robo finali dabi ya Athens kati ya AEK Athens na PAOK Thessaloniki, mwamuzi alitoka Sweden anaitwa Ekberg, ndo amekuja amechezesha ile mechi, imemalizika, matokeo yamekuwa ni sahihi, hausikii lawama yoyote.
Akali. Na mimi nilifikiri TFF, mamlaka yetu ya mpira, katika kuboresha, yani kusema bwana kuifanya ya kitofauti, ingawa kama walivyoamua safari hii ngao imekuwa ya kitofauti. Nikajua labda hii watavuka hata kusema nchi jirani, twende Kenya hata Uganda.
Sasa bwana, hii katika tuipeleke tofauti. Na washajua ile finali ni Yanga sasa na Simba.
Burundi ndio una marefu.
Au tuende Burundi. Bwana.
Sasa yaani watakuwa wanakiri kwamba tumekwama. Yaani watakuwa wanakiri kwamba tumekwama katika swala la maamuzi. Kwa sababu kama taifa mnatoka nje tayari hamjawaamini, hamuamini waamuzi wenu.
Ni kweli.
Hatukwami, lakini nchi zilizoendelea zinafanya.
Sasa hii tunatengeneza ni utamaduni kwamba ikija mechi ya Simba na Yanga watoke waamuzi kutoka nje.
Sasa wewe Ahmed unaona wanaridhisha
Kwamba wakwetu wameshindwa kuzimudu.
Wewe kwa mfano tu wewe picha inaanza unaambiwa mwamuzi yule aliochezesha finali amefeli mtihani wa FIFA
Yaani ndio uko kukiri, yaani tunakiri.
Na ndo alikuwa mwamuzi bora kwenye ligi yetu msimu uliopita pia.
msimu uliopita. Na bwana wewe Teka unasema kweli wewe?
Ya, Jonesia Rukyaa ndo alikuwa mwamuzi bora kwenye ligi kuu ya NBC msimu uliopita.
Lakini umekuja mtihani wa FIFA
Amefeli
hapa anakwenda kupewa mechi.
kubwa.
ya dabi.
Kwa tunakiri kwamba hawana uwezo.
Waamuzi wetu hawana uwezo.
Waamuzi wetu hamna bado.
Wakati mwingine tunaweza tukawalaumu.
Tumekiri.
Unajua zamani tulikuwa tunalaumu bwana, waamuzi wameingia na bahasha si vitu gani? Kumbe hapana, wao tu bwana, uwezo wao mdogo.
Wao tu.
Na issue sio tu uwezo, lakini ni kama vile pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika hata kwenye mechi za kirafiki vinakuwa vinaanza kufumbiwa macho.
Lakini
Yaani kuna mambo mengi sana ambayo ama makosa mengi sana ambayo waamuzi wanakuwa wanayafanya kwenye mechi za kirafiki, lakini ni kama vile huwa vinatiwa chini ya carpet. Mfano ilikuwa mechi ya Coastal Union, ilikuwa wanacheza wao, ilikuwa dhidi ya Singida Fountain Gate, ilikuwa ni mechi ya kirafiki ambayo ndio ilichezwa pale Mkwakwani kwanza, kama kuangalia hali ya pitch ilivyokuwa. Ni mechi ambayo ilimalizika kwa bao 1-0, nafikiri Coastal alishinda ile mechi. Kitu ambacho kinakuja kutokea kipindi cha kwanza, kuna high boot ambayo Hamadi Waziri alinyanyua daruga kabisa, meno yanaonesha sehemu ambayo ilikuwa ni ya kutia kichwa, akainua meno yote akawa yanaonekana usawa wa kichwa cha mchezaji wa Coastal Union, yeye ni beki wa Singida.
Wa Singida. Wa Coastal Union, Singida.
Matokeo yake ni kwamba akapewa njano. Hapa ikawa inakuja kwamba kwa sababu labda ni mechi ya kirafiki kujaribu kuwa lenient, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kama vinatakiwa adhabu yake kikamilifu iwe ni nyekundu. Haijalishi kama ni mechi ya kirafiki, haijalishi, msimamo lazima uwe pale pale. Unaweza kuwa lenient ama unaweza ukarudi nyuma kwenye baadhi ya maamuzi ambayo unahisi hii pengine ilikuwa ni njano, lakini kwa sababu tu ni mechi ya kirafiki, acha kidogo mechi ipate chachu ya kuwa na ushindani. Lakini panapokuwa na matukio ambayo kiuhalisia,
Mtu kanyanyua kabisa, njumu zinaonekana juu.
Meno haya hapa.
kwa sababu uhalisia kwamba kadi nyekundu ni kwamba sio tu kama inakuondoa kwenye eneo lote la uwanja, unakwenda ndani kabisa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kule, lakini unaadhibiwa kwa kukosa pia mechi tatu zinazofuata. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kadi nyekundu ina uzito, lakini kwenye mechi ya kirafiki mwalimu akaifunika. Kwa hiyo nafikiri msingi wa waamuzi wetu kutokuwa na maamuzi mazuri unaanzia hata kwenye mechi ambazo tunaamua tu kwamba acha mtu afanye anavyojihisi na sisi hatuwezi tukamwajibisha kwa namna yoyote ile.
Tumekwama katika eneo la uamuzi.
Tumekwama eh?
mimi nakwambia kweli Maulid, kuna uwezo na kuna umakini.
Na
Hichi kilichotokea jana ni kukosa umakini, sio uwezo. Yaani kama kitu ambacho Hans, wewe Maulid Ahmed, mimi, Hatim tunaweza kuona kwamba lile ni kosa ambao sio waamuzi.
Tunakijua.
Tunajua kwamba goalkeeper kabla penalty haijapigwa hataki kupeleka miguu yake mbele mbali na mstari. Tunajua kama hilo ni kosa. Inakuwaje mwamuzi hajui? Kwa hiyo waamuzi sio kwamba hivi vitu vingine hawajui. Kama sisi sio waamuzi na tunajua, ni umakini tu. Ule refa kaenda kukaa pale alafu anakosa concentration inayotakiwa, anafikiria labda vitu vingine, mambo yanatokea, lakini sio kuto kujua. Kuna vitu vingi sana marefari wa hii nchi washavifanya wakiwa wanavijua, alafu baadhi ya mashabiki hawavijui. Mfano kuna mechi ya JKT nafikiri misimu mitatu nyuma ilichezwa. Goalkeeper wa timu pinzani na JKT alikuwa katoka, yupo mbali kabisa. Mchezaji ambaye alienda kukaa kwenye goli la timu pinzani alikuwa ni mchezaji wa ndani, alafu mchezaji wa JKT akaenda mbele, akawa yupo yeye na ule mchezaji wa ndani, sio goalkeeper, mchezaji wa ndani. Kila mtu akasema ile ni offside, ikapigwa makelele sana, offside, sio offside, wakasema sio offside kwa ajili mbona mchezaji wa ndani yupo mbele zaidi ya mchezaji huyu. Lakini marefari walikuwa wanajua kwamba sio haijalishi kama ni goalkeeper ama ni mchezaji wa ndani, lakini ile iwe offside inatakiwa kuwe na yani mchezaji wa timu pinzani awe mbele zaidi ya mchezaji mmoja tu wa timu pinzani. Yani haijalishi kwamba atakuwa line ya mwisho ni goalkeeper ama mchezaji wa ndani. Kwa hiyo wanajua. Ama kuna mechi nafikiri alikuwa ni Komba. Nafikiri ilikuwa ni mechi kubwa pia. Komba ni marefari wa pembeni,
Mwamuzi msaidizi.
Ndio.
mwamuzi msaidizi.
Askari huyo.
Yes. Imetokea counter attack, referee wa ndani yupo mbali na move. Komba alichokifanya yeye akaingia hadi uwanjani kama alienda kumsaidia mwamuzi kuona.
Akasema bwana ngoja nikatize hapa.
Unajua baada ya mechi nini kilitokea? Kila mshabiki akasema, inakuwaje sasa huyu mwamuzi wa pembeni ameingia uwanjani? Lakini kumbe ile ndio sheria inavyomtaka.
Ni kawaida eh.
Yaani refa akiwa yupo mbali na move, mwamuzi msaidizi anamsaidia, yeye anaenda kuwa karibu kuona kila kitu.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hao waamuzi wanavijua, hata sisi hatuvijui. Kwa hiyo kwenye hizi issue ndogo ndogo, wala sio kwamba hawajui. Kama wanajua issue zingine kubwa ambazo sisi hatuzijui, inakuwaje kwenye mambo madogo madogo kama haya ambayo sisi tunajua, ambao hatujasomea hata uamuzi? Kwa hiyo saa nyingine ni umakini tu, wala sio kwamba hawajui.
Umakini. Huyu.